Sasa Christine, lazima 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 ujicompose. Take it easy. But sasa unajua hawajachukuliwa na wakora, ni hao watu wa hiyo ushirika hiyo. Hakuna kitu hawatafanyia. Kitu ile yenye nakwambia ujitie nguvu ni kwa sababu wao wenyewe wamesema wachukue watoto ndio wakupate, kwa sababu wanajua utatafuta wale watoto.
So mimi ni mi wako na haja na mimi.
Ni wewe wako na haja na wewe. But Mungu ataingilia kati. Hebu before tuende polisi, nataka tuende polisi saa hii. Before tuende, hebu nipe namba ya caretaker, huyo caretaker tumpigie.
Caretaker wetu.
Eh,
07.
Soma polepole watu wasichukue. Ni hii. Ni hivyo. So guys, watu wangu mmeona. You've seen. Nimesema acha niambie Christine. Nilikuwa nimesema sitamwambia what is happening, but for the sake of her health. Juu akiwa hivyo watoto tutaweza tafuta hao watoto. But the good thing is me and you tunajua, tushaona message wanasema wanafikia watoto ndo wapate Christine. Reason being ni kama aliexpose mambo yao ama venye aliokoka akatoka huko juu bwanake alikuwa amemwambia endeleze cheo yake. Na ndio maana ulikuwa unaona bwanake anaingia ndani yake anafanya mambo yenye hataki. But now we have to start here. Ni mimi nitajipretend though leo dressing code yangu iko sawa sana, si uko official. I'm not official na watu huyo mama huyo caretaker anaweza kosa kujua, anaweza jua mimi sio askari, but nitajifanya mimi sitamwambia mimi ni askari, but sitamwambia mimi ni nani, but at least tufanye interrogation kidogo, tukienda polisi tukue na the go through. The problem is Jen achukui simu, Jen angechukua evidence, but acheni tufanye hivi ndo tuende before it is too late. Let us call this caretaker. Acha tumpigie tuone. Juu watoto wanaweza toka aje kwa nyumba na wajaonekana na vitu, maybe hata wako kwake kwa nyumba.
Mungu Baba.
Huwezi jua, maybe hata wako kwake kwa nyumba. Imagine.
Hebu tusikie.
Hello. Sasa, my name is Ruth. Ninakupigia niko, I hope si uko lost. Ni kuna tenant wako unajua anaitwa Christine. Oh, unamjua ni tenant wako? Sasa niko hapa kwa hii plot yako. Kuna kesi yake nina handle kidogo na kama tu caretaker wa nyumba, sijui kama unaweza tupea time yako kidogo ukuje tu hapa kwake kwa nyumba.
Hapo kwake kwa nyumba?
Eh,
Sawa.
Aya, sawa sawa, thank you. Amekubali because she's the only person who had keys za Christine. Acha akikuja tusikie guys. Just Christine tulia tu. Just hold on mpaka afike. Akishakuja tumuulize ulize maswali tusikie kama ako na any information. Kama hana tuende polisi. Yes, karibu. Sasa karibu, ingia ndani.
Poa.
Ni mimi nilikuwa nakupigia.
Sema.
Oh, mimi naitwa Ruth na kuna kitu nilikuwa nafuatilia Christine. Nimekuwa hapa kwake nikampata hayuko sawa. Sasa nilikuwa nakuomba kama maybe tu unaweza tupea time yako ukae chini.
Na kwani Kwanza, kwa nini mnanirekodi?
Oh, hiyo haina shida. Kama hutaki tu.
Hapana, kwanza niambie kwa nini unarekodi.
Sio kitu na kwa nini tuna record. Kama hutakubaliana na sisi, hatuta post.
Hapana. Kwanza hebu zima kwanza hiyo kitu ndio sasa.
Baba hii.
Sasa unajua hata sijui nini inaendelea.
Sawa, sio kitu mbaya kinaendelea.
Hufai kunirekodi kama hujaniomba ruhusa. Lazima kwanza uniulize.
Aya, ndio maana ninakwambia listen, listen, Okay, mimi niko kazi.
Nasikia. Ah, okay, nasikia.
Sawa sawa. Na nikiwa kazi nimekwambia ni kitu nafuata ya nani? Ya huyu mama. Nimekuwa hapa kwake kwa nyumba. Tukafanya 1 2 3, nikamsikiliza, ni kesi yake nafuatilia, nikaona acha nikupigie simu kuje, maybe I do some interrogation. Kama tutakubaliana ni sawa. The recording is just there for the sake of security.
Hakuna mahali nitakuweka, hakuna kitu nitafanya.
Hiyo recording hapa, hiyo hapana, hiyo hapana. Kwanza zima. Kama uzimi mimi sasa hatutasikizana na wewe.
Sasa na mimi niko kazi na sifai kuzima, what do we do?
Okay, sawa basi sitaongea na wewe.
Sasa because sasa hata hujajua tunaongea juu ya nini.
Ni juu ya nini?
Sutulie kwanza, maybe nikwambie tunaongea juu ya nini. Unaona ni kama tunaongea vibaya ama something of sort. Hmm?
Ni nini shida ni nini?
Si ukae chini.
Si ungeniambia kwanza ni nini inaendelea?
Watoto wangu wamepotea.
Niambie.
Unajua yeye ni tenant wako. Nimempata amefaint huku, wewe ni caretaker. Hujui hata amefaint na uko tu around. Sasa angekufia hapa kwa nyumba.
Nini inaendelea?
Si ndo nakwambia just you give us your time, ukae chini tuongee. Nikwambie ni nini kinaendelea. Juu yako sawa, unamuonanga akiwa hivyo?
Simuonangi akiwa hivi.
Haya, ingia basi ukae chini ndo tuweze kuongea. Mimi nikiwa tu hapa. Sawa sawa. Tuaje? Jina yako ni nani? Mimi naitwa Ruth. Huyu unamjua ni Christine. Huyu ni rafiki yangu tunafanyanga kazi na yeye.
Cecilia.
Naitwa Cecilia. Sasa Cecilia, nilikuwa tu nataka nikuulize maswali tu kidogo na nikuallow tu utoke. Si hiyo iko sawa?
Sawa.
Aya, nimekuja hapa kwa Christine.
Lakini hamta post pahali hizi vitu.
Hiyo kitu nimekwambia iko tu hapo for the sake of my job. Sawa sawa.
Sawa.
Sasa Christine nimempata hapa akiwa amefaint na watoto wake hawako kwa nyumba. Si unajua watoto wake?
Nawajua.
Ako na watoto wangapi?
Wawili.
Ako na watoto wawili. Unawajua?
Nawajua.
Unawaonanga kwa nyumba?
Mm.
Aya, Christine ameniambia ametoka akaenda kwa soko, alikuwa amefunga nyumba na kufuli. Na hii kufuli. Si hizi funguo unazijua?
Eh, nazijua.
Hizi funguo unazijua?
Nazijua.
Juu ameniambia amekuwa akikuachia funguo.
Huwa ananiachia funguo, mtoto akitoka shule nampatia anafungua. Anaingia kwa nyumba anachange.
Okay. Aya, Christine ametoka akaenda kwa soko, kurudi akakuja akapata alikuwa amefungia watoto hapa ndani kwa nyumba na kufuli. Tumeelewana mpaka hapo?
Tumeelewana.
Na akatoka akaenda kwa soko. Kurudi akakuja akapata tu kufuli imefungwa but the kids were not here. Hawako na mpaka saa hii hawako. Huko kwa ploti nje ameambia amewatafuta lakini hamkuwa mmeonana, akakuelezea watoto hawako. Sasa considering ni wewe umekuwa maybe ukioperate na funguo zake and the padlock ilikuwa imefungwa.
Lakini alikuwa na funguo zake.
Alikuwa na funguo zake, yes, hatukatai.
Na mi siku zenye niachianga funguo hajaipata nyumba imefunguliwa.
Okay, acha nikuulize swali lingine. Kazi yako tuseme kama caretaker, si kila mtu anakuanga na kazi yake, zile vitu na run throughout the day. Kama caretaker huu unafanyanga nini hapa? Kazi yako ni gani kama caretaker?
Mi ni ku take care the plot, ya plot, si ku take care nyumba za mtu ndani. Sasa nitajuaje ameacha watoto ndani?
Okay.
Sikujua kama ameacha watoto ndani. Na mbona anafungia watoto wakichomekea kwa nyumba?
Zinawachanga.
Hata kama amewaacha angeniambia, at least ningekuwa najua. Sasa kuacha watoto wamewafungia kwa nyumba.
Sasa kama ameenda kununua sukuma, kama ameenda kununua sukuma akuje wapike.
Nilikuwa nimeenda kukaa. Nilikuwa naendea mboga.
Sasa hiyo mimi sasa sijui. Hiyo sijui. Sasa hiyo mimi hata siwezi jua. Sasa nitajuaje? Surely.
Na wewe si umekuwa kwa plot?
Nimekuwa kwa plot lakini niko na kazi zangu.
Na hujawaona, hujawaona mahali
Si ati niko hapa, niko hapa ati niangalie ati waingie wenye wame. Sijawaona.
Hujaona hao watoto?
Sijawaona. Na kwani unaona kama nimewaona? Mbona unaniongelesha kama nimeona hao watoto?
Ah ah, sijakwambia I don't, sijui kwa nini unakuwa na roho juu, sijui kwa nini una shout, sijui kwa nini una, because unajua ukiwa na makosa unaweza julikana.
Hmm?
I'm sorry, sisemi ni wewe uko na wao.
Oh, nikiwa na makosa naweza julikana.
But ni kukuelezea tu, unaona wewe si uko na watoto, si ndio?
Niko na watoto.
Ule wakati mtoto wako amekosa na unajaribu kumuongelesha, unaweza jua huyu mtoto amekula hii sukari ama hajakula. Of which sijasema kama ni uko na watoto. I was just giving you an example. So mimi nimekuita hapa for a peaceful nini interrogation kabisa. Kwa sababu for one, hata ingekuwa ni wewe.
Unajua umeniita juu nishaiachiwa funguo. Na niachiangwa funguo.
Ama yeah.
So, alafu venye unaniambia unaniongelesha.
Ama ni wewe caretaker, hata si mambo sana sana na hata the keys. Juu inakuwa tuseme unafanya kazi kama hii yangu.
Okay, mimi ni caretaker lakini siwezi take care nyumba yake. Yeye take care kwa nyumba yake.
Sawa, but what about the outside the plot, kwa gate?
Outside ni sawa, lakini hakuwa ameniambia kuna watu wanaweza chukua watoto.
Hata yeye hakuwa anajua.
Okay, hakuwa anajua, lakini mimi ningejuaje kama kuna hata si, hakuna mtu nimeona.
Yeah, hiyo si kublame kwa hiyo, but sasa my question is, kama wewe ungekuwa unafanya kazi kama hii ninafanya na umeletewa kesi ya aina hii, si ndio? Umesikia kuna huyu mwenye ndo huwa anapewa funguo peke yake, hakuna any other person mwenye ako na funguo zake, of which funguo huwa anachukua.
Anachukuanga, anachukua.
Funguo anachukua.
Eh.
Wewe hauna key yake.
Sina key yake.
Hauna funguo yenye inaweza fungua hii kufuli.
Sina hata nikichukua funguo zangu hakuna funguo inaweza. Hii hata unaweza master hii kifuli.
Christine, venye umetoka nje umechukua muda kama mgani?
Sijakaa hata 20 minutes nje.
20 minutes hazijaisha.
Eh, hazijaisha.
Tuseme like for the last 30 minutes wewe umekuwa wapi?
Kulikuwa kwa kazi yangu huko nje.
Kwa kazi yako?
Eh, hapa hata hapa tu nje ya plot.
Kazi yako iko wapi? Iko hapa nje ya plot.
Eh.
Na kwani huangaliangi kama kuna strange people wenye wanaingia?
Siangaliangi juu hiyo sio kazi yangu. Siangaliangi.
Ni ya nani?
Kuangalia kama kuna sasa nitajuaje kama kuna mgeni wake. Okay, kina naangalianga straight nani straight people lakini
But mgeni kama ni mgeni wake maybe hujaiona anafaa kuingia naye kwa gate.
Ah,
Ama management yenu ya nyumba iko aje?
siangaliangi, lakini tena hutanifunza venye nitafanya kazi yangu.
But who is the owner of the house?
Ai,
Najua sitakufunza na pia mimi niko kazi, unajua hivyo?
ni mimi mwenye.
Uko kwa kazi, pia mimi niko kwa kazi.
Okay, sawa. I'm the owner.
You are the owner of the house. Okay, that's good. But now my question is, being you the owner of the house, hata hiyo by the ni poa. Wewe kukuwa the owner of the house and the caretaker of the house, si ndio? And you having the access, kukuwa na access ya funguo za Christine. Anakuachia, ameniambia most of the times yeye akitoka kutafuta maybe kibarua, anakuachia funguo, mtoto akitoka shule umfungulie.
Na ananiachia funguo juu ananitrust.
Alafu
Ananitrust ndio maana ananiachianga funguo. Sijui leo, mbona leo mnaona kama alafu sijui hata mnaweza ona aje kama ni mimi nimefungua na sikuwa na funguo. Siwaelewi. Siwaelewi.
hautuelewi.
Siwaelewi.
Christine, ndio huyo amesema hivyo. What do we do about her? Juu kama kazi yako iko pale kwa gate, unajua hata kama kazi yako iko pale kwa gate na umeona, yeah, unafaa kuconcentrate, but let me tell you the truth, let me tell you the truth.
Okay, kwa hivyo sifai kuconcentrate na customer wangu, nafaa kuconcentrate na wenye wanaingia.
Kama uko pale kwa gate, watu waingie, unaweza kosa kuona wameingia ama uone wameingia na uassume, si ndio? Useme maybe hao watu wameenda kwa rafiki yao kumsalimia. But hata ungeniambia, unajua ingekuwa ime make sense, ungetuambia, yeah, nimeona watu juu nilikuwa pale kwa gate, wameingia na wakatoka na watoto. Hiyo ingekuwa better.
Huwezi niambia niseme niliwaona na sijawaona. So wacha kuniweka words kwa mdomo.
But the question is, now the question ni sawa, ni sawa, but the question is, kama ulikuwa hapo kwa gate wametoka aje mama?
Ati niseme ati niliwaona, sijawaona, sijawaona.
But this sisemi ni wewe uko na wao.
Sijui.
I'm just sioni.
Inaonekana unaona kama ni mimi. Na niko na kazi mingi za kufanya.
Ni wewe tu, ni wewe unajishuku tu.
Niko na kazi mingi za kufanya.
I know.
Niko na kazi mingi za kufanya. Sijui unaniweka hapa nikifanya nini.
I know. I know.
Sijui unaniweka hapa nikifanya nini.
I know. I know hata mimi niko na kazi, but ni tu swali. Aya, watoto wake wamepotea sasa na wamepotelea hapa kwa ploti. Wewe umekuwa hapo kwa gate ya ploti, hujaona mtu akiingia, hujaona mtu akitoka akichukua watoto.
Sijaona, sijaona. Sijaona.
Now what do you say about that?
Sasa
Tutafanya aje? Because you are the owner of the plot, apart from you being the caretaker.
watoto tu mtafute. Sasa si watoto mtatafuta. Sijui mimi hiyo inihusu. Okay, watoto mtatafuta juu sasa mtafanya mtanyamaza tu hivyo watoto wajilete. Mtatafuta watoto.
Watoto tutafute.
Watoto mtafute.
Huku kwako kuna CCTV camera, maybe itatusaidia.
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Mi nimeisha hivyo. Nimeisha hivyo Mama Joyner.
Tutapata watoto. Watoto hawezi enda mbali. Na kwani mnaona kwani mimi naweza chukua watoto nipeleke wapi? Surely.
Hatujasema umechukua mama.
Mnaonekana mnaona kama ni mimi nimechukua hao watoto.
We are just questioning you kama mwenye nyumba, lazima tungekuuliza maswali kama mwenye nyumba.
Na mimi sasa okay, mimi watoto naweza peleka wapi? Niko na watoto wangu.
Sijakataa.
Nitapeleka wapi? Ama kuna pahali wanauzwa? Nianze kuuza.
I don't know. Maybe hatujui. Juu umekuja na ukali.
Unajua kama ingekuwa kuna place
The reason why by the way hata nilikuwa na kuita nikufanyie tu ile interrogation ya kawaida. Ile ya kawaida kabisa. But umekuja na ukali.
mi ukikuja nikikupata na ukali nakuja na ukali.
Sijakuwa na ukali mama, nimekupigia simu vizuri nikakwambia kuja kwa nyumba. Ukakuja kwa ukali.
Sijui mara tunakurecord, sijui mara tunaona uko na watoto. I'm just kikawaida. Hata achi ingekuwa sio mimi, ingekuwa ni mtu mwingine amekuja kufanya hii kazi. We kama mwenye nyumba na kama caretaker, usijali mimi ni nani, hiyo ina shida.
We kwanza ni nani?
Na kama caretaker ungekuja uitwe, uambiwe kumefanyika hivi na hivi kwa plot yako. Na the question is, kama umekuwa kwa plot, kama nimekuuliza tu hiyo swali na ukasema ulikuwa kwa gate, au watoto kama wamechukuliwa hapa kwa nyumba, sisemi ni wewe umechukua, maybe wamechukuliwa na watu wengine, but at least you could have seen them. Juu
Sasa huyu venye anakuwa na wageni wengi na nisikia bwanake alikufa.
lakini unaongea na kiburi ya
Sasa na kama ni hao wageni wake, okay, sasa sisi wote tutakufa.
sasa hivyo ndo jinsi ya kumwambia bwanake alikufa.
Sasa kusema tu bwanake alikufa ni vibaya? Na ni kweli.
Sasa hiyo ya bwanake kukufa inatoka wapi?
Sio ni ukweli.
Na watoto wake kupotea, si hata umhurumie.
Anakuanga na wageni si ati simhurumii, namhurumia sana. Lakini sasa unajua ni venye unaona kaa ni mimi niko hiyo kukufa lazima tutakufa.
But wageni ni kawaida. Basi kama
Sisi wote tutakufa. Kwani watu ndio wanaogopa kifo? Hata wewe unaogopa kifo? Lazima tutakufa sisi wote.
ndio, lakini tuseme kama sahii ni wewe ulipoteza mzee na ukitembea tu unaambiwa bwanako alikufa ama unaitwa mzee, but you could have not said that, but it doesn't make any sense.
Si ati naambia kila mtu, hata sijai ambia mtu. Asijai.
Asijali, hivyo ndo utamwambia.
Mi niko na nini? Niko na kazi za kufanya.
Kwa nini hata hiyo kitu haikushtui? You know I'm trying to think.
Unataka inishtue aje? Okay, unataka inishtue aje?
Unajua na kuangalia,
Unajua unataka inishtue aje? Okay, inishtue. Okay, unataka inishtue aje? Nishtuke. Unataka inishtue aje?
unajua the reason why nakuuliza haikushtui kwa nini, nimedeal na hizi cases mingi and I can see hii kitu haikushtui, haikupei hata stress as a owner of the house. But hiyo hata imenifurahisha juu hatutashinda tukisema nipe namba ya mwenye nyumba, sijui tumwambie kuna watoto wamepotelea kwa ploti, walikuwa wamefungiwa, ama hii ploti yako iko na mambo zingine. Juu the door was closed, ilikuwa imefungwa na kufuli, hakuna kuna mtu mwingine ako na spare key yake, lack of listing
Na hakuna na amepata kifuli ama na kama ni yeye alipeana watoto alafu akuja aseme watoto wamechukuliwa.
Mimi nikapeana watoto wangu
mpaka
Na
Cecilia.
akafenji.
okay, mpaka akafenti, sikatai alikuwa amefenti hata kama sijamuona. Funguo anasema hakuna mtu mwingine ako na funguo yake.
Hakuna mtu mwingine ako na spare key yake.
Na nyumba imejifungua. Nyumba imejifungua. Unataka kusema nyumba imejifungua?
Hatusemi na ndio maana tunatafuta mwenye amefungua.
Na mnatafuta kwangu kwa nini? Mbona mnatafuta kwangu?
We are just asking you. Tunakuuliza. Tunakuuliza mama. Sijui kwa nini unakuwa mkali.
Ninakuwa mkali juu. Mbona mimi mnaniuliza? Funguo juu ananiachianga funguo. Juu ananiachianga funguo. Na leo hajaniachia. Mbona leo hajaniachia?
Acha nikuulize swali.
Mbona leo hajaniachia?
No, let me ask you a question. Juu sitaki niongee hivyo kwa ubaya, lakini most of the people nyinyi wenye mko na pesa mnatakanga saa zingine kutumia watu vibaya. Tuseme leo mimi ni landlord, si ndio? Si umesema uko na watoto and you have a kid, uko na mtoto mkubwa mwenye anaishi kwangu. Na then huyo mtoto apotee. Na mimi ndio landlord na mimi ndio caretaker. Au fikiri uko na any right ya kuniuliza anything?
Sasa right gani sasa?
Au fikiri unaweza taka kuniuliza anything?
Najua hata sijakuelewa. Sikuelewi hata.
Hujanielewa?
Hiyo hata sijakuelewa.
Acha nikurudilie tena. Mimi ni landlord na niko na nyumba yangu na ni mimi caretaker, ni mimi na manage hiyo nyumba. Sawa sawa. Na mtoto wako ni mkubwa, sijui kama ni wakubwa ama ni wadogo. Tuseme uko na mtoto mwenye, tuseme anatoshana na huyu workmate wangu, sawa? Anakaa kwangu, amerendisha nyumba kwangu, anakaa kwangu. Na venye saa hii kuna hizo nini za abduction, huyo mtoto apotee. Na umekutana na mimi ama umeambiwa mwenye nyumba za kwenye mtoto wako alikuwa anakataa ndo apotee ndo hule, utaniuliza any question?
Nitakuuliza.
And why do you see it like nimefanya crime kukuuliza swali?
Okay, si ati umefanya crime, umeniuliza lakini unaniuliza na njia mbaya. Ni venye uniulizi vizuri.
Aje? Ah, nimekuuliza vibaya aje? Niambie tu,
Unafaa uniulize vizuri. Sasa inaonekana unaniambia hadi unapeana example ati mtoto akikula sukari sijui nini utani.
niambie tu venye nimekosea.
Sasa anakuanga hivyo, nakuanga hivyo.
Because ama tu hivyo unakuanga tu ruled naturally. Because that is the thing yenye ilinifanya nikushuku, because unaongea tu ukiwa ruled.
Niko hivyo. Nakuanga hivyo. Nakuanga hivyo.
Unakuanga tu hivyo.
Nakuanga hivyo.
Umeumbwa tu hivyo.
Sasa nitachange sasa Ninamhurumia sasa, na nikimhurumia nitafanya, nitakaa chini tulie, si kweli?
Auhurumii mama mwenzako?
Tutafute watoto.
Unajua hata you could have reasoned with us, you could have reasoned with me.
Sikatai, sawa, basi tuanze kutafuta watoto, tujue
Uniambie, aya, Christine umepoteza watoto, hata mwambie pole. Badala ya kumwambia pole, unasema bwanake alikufa.
Hiyo kukufa inakuuma na kukufa lazima utakufa.
Sana.
Kai. He? Kukufa utakufa tu. Sasa hiyo kukufa ndio inakushtua.
Aki Mungu atubariki na pesa walai.
Ai.
Money talks. This is the real definition of money talks. Kukufa tutakufa, tunakubali, na ni njia ya kila mtu.
Si ndio? Ni njia ya kila mtu sasa.
Hata wewe utakufa na watoto wako siku moja watakufa, na bwanako pia atakufa.
Si ndio? Hakuna si ndio hiyo sasa? Si ndio hiyo?
Kila mtu atakufa.
Ah. Na mbona unaona ikiwa ngumu kwa bwanake kukufa?
But don't go telling people that your husband died. Usiambie mtu eti bwana.
Kwa nini nisimwambie na ni ukweli?
Why do you have to tell her? She knows. Anajua.
Mimi si ati ni yeye nilikuwa naambia, ni wewe nilikuwa naambia. Sijaambia Christine.
Mimi najua.
Wewe unajua.
Mi najua kama bwanake alikufa.
Oh.
But you don't have to tell her that.
Ah, sawa basi tumemaliza ama nini?
In this situation you don't.
Tumemaliza ama?
Aya, tunaenda polisi kuandikisha statement.
Enda Siendi.
Will you go with us?
Kai mama, kai.
Siendi. Endeni muandikisha. Kwani mimi naenda kufanya nini? Mi okay, mnaenda polisi kuandikisha statement. Mimi naenda kufanya nini?
Twende tumwachane, achana na yeye.
Ataitwa huko, si ndio?
Achana na yeye.
Mimi naitwa nifanye nini?
Achana na yeye.
Si ni kuandikisha tu
We, mimi naitwa
Mbona unaongea vibaya hivyo watoto wangu wakiwa wamepotea?
na ni wewe unakuanga na funguo zake.
Peleke.
ati kwanza wewe unasema mambo ya funguo.
Nimeishi nikikuamini. Nimeishi nikikuamini.
Eh, hiyo ndo kitu hata sio eti we. Mi sikuwa najua kama wewe ndo landlord.
Ananiachianga funguo. Ananiachianga funguo kwa nini?
Nimekuita hata mostly juu naachiangwa funguo.
Juu? Okay,
Funguo unatoleshanga. Sahihi?
oh, unataka okay.
Na nimeishi nikikuamini mama.
Unataka kusema? Ah ah. Okay. Okay, sasa nimetolesha funguo.
Funguo tuseme sahihi. Sijakwambia umetolesha, nimekwambia funguo utoleshangwa.
Okay, sawa, endeni muandikishe nimetolesha funguo.
Nimekwambia funguo utoleshangwa. Sahi Christine akinipea hii key na niitake nitaenda kutolesha. And the fact being that you are rude, mi sikwambii by the way uko na watoto.
Sasa mimi okay, kwa nyumba ya Christine na sasa naweza tolesha funguo nitoe nini? Nini naweza toa kwa hii nyumba?
Ama ikuwe maybe
Umeingia kwangu? Oh, okay, umeingia kwangu.
kufanya nini?
Oh, na mbona ninatoa funguo ya nini ya Christine? Nikuje nichukue nini hapa? Nichukue nini?
Hatujakwambia utatolesha uchukue kitu.
Na inatolesha ya nini?
But tunakuuliza tu like,
Ni watu wangapi wananiachianga key? Ni watu wangapi wananiachianga key?
kwa nini uko rude by the way? That is my question. Why are you rude?
Ni watu wangapi wananiachianga key?
Why are you rude?
Ati ninatolesha key, nikuje nibebe nini? Woo! Nikuje nibebe nini?
We,
Nataka kujua okay, natolesha funguo nikuje nibebe nini? Hiyo ndio nataka kujua.
hiyo hatujui. Chenye unaweza taka kubeba, chenye nimekwambia key utole.
Unajua umesema naweza tolesha. Unajua na hata mimi nitaenda niandikisha umesema nimetolesha funguo.
Utaandikisha wapi?
Kwani nyinyi mnaandikisha wapi? Hata mimi niko na rights zangu.
Sawa, enda uandikishe. Na ndo maana nimekwambia we always record for the sake of our security. Nimekwambia key utoleshwa, sijatamuka word yenye nimesema umetolesha funguo. Nimekwambia funguo utoleshwa. Sawa? Sijatamka nikakwambia ulitolesha key za Christine za kazi za nyumba ukakuja ukafungua. And that's why nilikwambia tunafanya recording. Si ati mambo na posting ama nini, but for the sake of kurecord ile kitu imeendelea hapa. So wewe kama uko na evidence nimekwambia umetolesha funguo za Christine, enda uandikishe, haina shida. Wacha sisi tuende tu ni report kile tumepata.
Na mimi ningekuwa na hiyo ubaya yote, ningekuwa na hiyo ubaya yote, ningekuja kwa hii nyumba venye umenipigia simu, ningekuja.
From there if you have to be questioned uende huko polisi utaitwa. Kwa nini umekuja ukiwa mkali? That is my question.
Na si umenipigia simu na nikakuja.
Na ndio maana nimekuuliza kwa nini umekuja ukiwa mkali.
Hiyo ukali yangu unaiona, unajua hujanizoea. Mimi nakuanga hivyo.
Aya, pole basi.
Nakuanga hivyo.
Okay. Pole mama.
Nimeumbwa hivyo.
Sawa, pole.
Nimeumbwa hivyo.
Tunakuelewa na kama tumekukosea, we are sorry. Hapo pengine sasa
Ah, sawa, wewe endeleeni na hizo nini. Endeni muandikishe, tupatane huko. Kuna kazi mingi za kufanya.
hata una stress, kuna kitu imefanyika kwa nyumba zako mama.
Sasa, okay, sikatai.
Hivyo ndo huwa una handle customers.
Okay, si ati okay, kama ningekuwa na handle customer vibaya, hakungekuwa kumejaa.
Hata customer mhurumie.
Sina vacant, my dear. Hakuna vacant.
Maybe they have never met the real you.
Hakuna pahali.
Because you have a tenant analia, amepoteza watoto.
Huyu anajua venye kwenye amepeleka watoto.
The thing yenye
Ajue kwenye amepeleka watoto juu kama ameacha, kama amefunga. Nani amefungua? Kwani iko na nini?
Yaani mimi nijue kwenye nimepeleka watoto?
Inajifungua.
Mi nimepeleka watoto wangu wapi?
Imejifungua. Okay, mimi ndio naweza jua umepeleka
But
Hebu mbona unaongea vibaya hivyo?
watoto wameenda wapi.
Hata labda unajua kwenye watoto wangu wako.
Okay, mimi ndio, okay, yeye hawezi peleka, mimi ndio naweza peleka.
Okay, Cecilia, baadhi nataka unisikilize vizuri. Mi kitu moja yenye najua ni wewe huwezi chukua hao watoto. Hiyo ndo kitu yenye najua.
Mimi niko na watoto wangu.
My question, sijawaona, lakini swali yenye nilikuwa nauliza ni kama tu caretaker na kama mwenye nyumba na kama mtu mwenye kazi yako iko pale kwa gate.
Hai, kwanza umewaona?
Si ni hiyo yenye nimeona hapo nikiingia kwa gate, hiyo hiyo iko hapo, hiyo hiyo imeshikana na gate hapo.
Si ndio?
Kama unaweza kuwa umeona watu wameingia wakachukua watoto, na kama hujawaona ni sawa.
Sijaona, sijawaona. Ah, imeisha?
Imeisha.
Sijawaona. Kuna swali ingine?
Tunashukuru kwa Ah, tunashukuru.
Wewe Christine, kuna swali ingine?
Nenda kwa amani.
Tunashukuru.
Na kwanza wewe nilikuitisha pesa ya takataka hujanipea.
Na sitakupatia.
Unasikia? Huyu atahama.
Eh,
Atahama. Sikaangi na watu kama hawa mimi.
sitakupatia.
Tukipata watoto tutajua, lakini acha kwanza tupate watoto.
Atahama. Sikaangi na watu kama hawa. Seriously, sitakangi. Sitakangi mtu tunasumbuana. Sasa mnaniita hapa mnaniwestia time yangu.
Yaani unihurumie, watoto wamepotea, ni pesa ya takataka unaniitisha shwari.
Nyamaza Christine, pole, tulia, nyamaza.
Yaani ni pesa ya takataka unaniitisha.
Anajua huyo mama anajua kwenye watoto wako, my instincts hazinidanganyangi. La sivyo maybe amelipwa na wenye wamebeba watoto wasiseme kwenye watoto wameenda.
Asiseme, mbona ananifanyia hivyo na namuamini, ni rafiki yangu.
Christine, amka, amka tuende polisi, tuende tuandikishe hiyo statement. But as far as tumemcaution, I know. Amka, amka tuende tunini. Kai, leo nimekuwa na siku mrefu aje. Shetani leo anataka aje na mimi. Hebu nini hiyo video mama.